That's true yo, ni E-News WCW, yeah man, na unaitazama kupitia tinga namba moja kwa vijana sasa hivi. Shukran kwako kwa kuichagua EATV. And right, kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo Story inamhusisha Msami Baby, msanii wa Bongo Flava, lakini pia dansa maarufu sana hapa nchini Tanzania. Anasema kwamba anamshauri Barakah The Prince aache kulalamika lalamika ovyo, you know man, aache kuona kwamba kuna watu fulani hivi ambao wanamfanya yeye ana panic na kuwa mtu fulani ambaye anazungumza vitu ambavyo vina msingi. Afanye kazi za maana. Kama anaona kuna kasoro kwenye muziki, basi atoe kazi fulani hivi ambao ni bora zaidi, aache kulalamika lalamika ovyo. Anaizungumza kupitia E-News ya East Africa TV. And right.
Umeona kidogo game limekuwa tight, kwa hiyo uangalie sehemu ya kupenya.
Unamaanisha nini?
Mimi niliona zile posti zenu za juzi na Barakah, sikuelewa what's wrong, nini kilikuwa kinaendelea?
Mi nime comment kama mtu ambaye niko kwenye mziki, kama mwanamuziki. Ni kama watu wengine tu wanavyo comment. Kwa na mimi nime comment.
Lakini wakati una comment ulikuwa hujui kwamba wewe tayari ni Msami.
Yeah, mimi ni Msami na ndio maana nina nafasi ya kucomment kwa sababu mimi ni Msami.
Unajua tunachofahamu ni kwamba Stani na Barakah huwa wana utani wa miaka mingi sana. Tangu enzi zile Nay wa Mitego anaachia ngoma, Stani akajipakapaka majivu na nini. Wewe huoni kwamba umeingilia kwenye utani wa watu?
Hapana, mimi na Barakah nafikiri kama hujaikumbuka, mimi na Barakah nafikiri tushaikuwa tunataniana. Lakini mimi sikufanya ile kama utani. Yaani mimi sikufanya ile kama utani. Mimi nimefanya ile in a serious way kwamba tunashauri vitu ambavyo vina make sense. Mimi napenda mziki wa Barakah. Kwa hiyo mimi sikuwa kwenye utani. Kwa hiyo nilimshauri kwamba Barakah, fanya mziki. Achana na mambo sijui ya kulalamika. Kwa sababu hata ukilalamika kila mtu anaangalia maslahi yake. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kutoka kwenye kitu ambacho kinamfaidisha. Ukianza kulalamika lalamika sana unakuwa kama ni uwanja fulani wa mabishano tu, lakini bora, yani kitu bora ni yeye kushusha ngoma na kufanya hivyo ambavyo yeye anaamini mziki ndio unatakiwa kuwa.
Hivi wewe na Barakah hamwasiliane?
No, tuko poa, tunaongea.
Huwa mnawasiliana?
Yeah.
Huwa mnakutana?
Tunakutana.
Kwa nini ulihisi Instagram ni sehemu sahihi ya kumshauri?
Okay, mimi sikuwa nimemjibu Barakah direct, nilikuwa nimeweka in general, lakini nilimention Barakah kwa sababu yeye ni mtu ambaye naweza kuongea naye kwa ukaribu. Sio, umenielewa? Nilijibu kwa watu wengi kwa sababu ile comment ya mziki mbovu sijui nini, mziki ya wendi ni ya watu wengi, sio ya Barakah. Watu wengi sana wamekuwa wakicomment hivyo, sijui umenielewa?
Hata Linux juzi kasema sasa hivi hamna mziki Bongo.
Ukishaikubali hiyo ndani ya nafsi yako, maana yake umeamini kwamba tuko nyuma. Hutakiwi kuikubali hiyo, unatakiwa kuonyesha njia. Kwa hiyo wewe kama unaona mbovu, onyesha njia kwenye mziki mzuri.
Usiseme, unyamaze.
Unyamaze, uonyeshe njia kwamba bwana,
Sasa huhisi kama tunaficha maovu?
yafiche maovu kwa kuonyesha, yafichue maovu kwa kuonyesha njia. Sio maana hiyo ndio njia rahisi.
Barakah kashajitahidi kaachia ngoma nyingi hapa kati, lakini hazipenyi kwa sababu ndo kama hivyo wanavyosema mziki mbovu ndo unapewa nafasi.
Sasa hata hawa ambao wanaambua mziki wao mbovu, pengine na wao walitumia muda mwingi sana kufanya mpaka kuwa hapo walipofika. Kwa hiyo usichoke, endelea kufanya, kwa sababu there's no way ukawashikia watu fimbo ukawachapa, pigeni ngoma zangu, pigeni ngoma zangu. Uwezi. Na uwezi kwenda kuwafuata mashabiki kuanza kuwashika mashati, sikilizeni ngoma zangu, uwezi. Yaani uanze kumfuata kila mtu asikilize ngoma zako, uwezi, watakupanikisha. Na ndio kinachotokea, wanampanikisha. Halafu mimi nawaambia watu wengi tu, unapotoa kazi yako, hata wakitazama watu wawili ni wengi, wingi unaanzia kwenye mbili. Si umenielewa? Wingi unaanzia kwenye mbili, au watakuwa mabalozi kwa wengine. Na kuna ngoma nyingine zinachukua muda kukua kuwa kubwa taratibu. Mimi ziko ngoma zangu niliziachia katika muda ambao nilikifikiria zingekuwa kubwa, nikajikuta labda na kwenda kuperform nyimbo nishaachia sijui miezi 6 huko nyuma, ndio naona sasa ukubwa wa ile nyimbo. Si umenielewa? Kwa hiyo kuna nyimbo zinakuaga kubwa taratibu. Kwa hiyo yeye asikate tamaa, asiseme kwamba kule ni kukata tamaa.
Naona Barakah amekata tamaa.
Yaani
Hivi zile paniki zako ukiwa kama msanii, zile paniki za Barakah kujibishana kwenye mitandao na nini, huwezi nakupa picha gani?
labda ni lifestyle ambayo amechagua, siwezi kumjaji. Kila mtu ana jinsi ambavyo yeye anaishi.
Ulivyokuwa unamfahamu before, ni yule Barakah unayemjua?
Barakah ndio yuko hivyo, sema labda alikuwa hajaionyesha yani. Ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ni lifestyle ya Barakah. Kwa hiyo talking about mimi nime comment kama mtu ambaye niko kwenye industry. Kwa hiyo nime comment kwa sababu na uhuru pia wa kuongea, na Barakah pia naye ana uhuru wa kuongea. Kwa hiyo ameongea yake na mimi nimeweza kusema ya kwangu.